Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Mheshimiwa Henry Maganga Nicodemus, mchangiaji wetu wa mwisho kwa siku ya leo.
Asante mwenyekiti kwa kunipa heshima siku ya leo tarehe 28 kuweza kufunga dimba la hii wizara ya nishati ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nikushukuru wewe, nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na dunia kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hii sekta ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya madini. Kwanza napenda nimshukuru Waziri Doto Biteko, mbunge wa Bukombe, jirani yangu. Nimshukuru pia msaidizi wake Kiruswa, naibu waziri wa madini, lakini pamoja na katibu aliyeteuliwa hivi juzi wa madini, ndugu yangu ambaye jina lake sijalikariri vizuri. Niwape shukurani za dhati ya moyo wangu bila unafiki. Nimshukuru naibu katibu wa sekta hii ya madini. Kweli kabisa shukurani ninazozitoa ni za dhati, si za kisiasa wala za kifitina. Mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Mwanzoni tulikuwa hatutembei pamoja, ilikuwa kata kata funua kata funua kwa ajili ya kero ambazo zilizokuwa kwenye hii wizara ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifahamishe bunge tukufu hili kwamba kwanza hii sekta ya madini hapo nyuma tulikuwa hatufaidiki nayo sisi kama wananchi wa Mbogwe. Kulikuwa na makampuni ya nje ambayo yalikuwa yananufaika peke yake. Mheshimiwa Doto Biteko, awamu ya tano ulipoteuliwa kuwa waziri, kulikuwa na migodi, kwa mfano Nyakafuru ilikuwa imekaliwa na kampuni ya Roosevelt. Tulikuwa tunaona magari tu yanapishana. Mji wetu wa Mbogwe Masumbwe ulikuwa haujengwi. Mlipowatimua hao mabeberu, wananchi wakaingia kuchimba, na sasa hivi wilaya inachangamka kwa spidi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimshukuru Rais wa awamu ya sita mama yangu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake anazozionyesha kwa wananchi wote wa hapa Tanzania. Lakini pia napenda niwape pole wachimbaji wenzangu ambao wanahangaika na mihangaiko ya hapa na pale kuchimba kwa nguvu zao wenyewe bila kuwezeshwa hata na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda basi leo nijikite kuishauri hii sekta ya madini kwa mambo machache ambayo Mwenyezi Mungu atanijalia kuweza kuyataja. Kwanza ifahamike kwamba ninaposema mkoa wa kimadini Mbogwe, nazungumzia wilaya tatu, ambapo wilaya ya Bukombe imo ambako anakotokea waziri mwenyewe. Nazungumzia Nyang'hwale, ni wilaya ambayo tunaungana kwa pamoja kufanya mkoa wa kimadini Mbogwe. Naomba niishauri sekta ya madini, hakuna kosa tunalolifanya kama kuandaa hizi bajeti na kutokuweka vipaumbele ya hii mikoa inayotuzalishia. Nikiangalia katika uzalishaji hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kapu kuu tumeingiza zaidi ya bilioni 21 ndani ya mwaka mmoja. Lakini cha ajabu, wale wakusanyaji wanaosimamia hizi shughuli hawana ofisi nzuri. Kwa hiyo niiombe sekta ya madini itenge eneo na iweze kuwajengea watumishi wa madini wanaousimamia huu mkoa wa kimadini Mbogwe. Napenda nimpongeze RMO uliyenipa Mheshimiwa Waziri. Ni RMO ambaye na mimi sasa hivi kausingizi sasa kanatulia, maana tukero kila kakitokea kakero kwa wachimbaji mimi nampigia simu sehemu fulani kuna mgogoro, anaenda.
Ananisikiliza pamoja na wasaidizi wake, nampongeza sana wa jina langu ambaye anaitwa na yeye Maganga kama mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mimi ndugu zanguni huwa sio mwanasiasa mzuri. Yaani huwa ninaumia sana pale unapomwona mtu anasimama kuzungumza uongo sehemu yoyote ile. Wamezungumza wenzangu kwamba ukiangalia maandiko yanasema tumewawezesha wachimbaji wadogo, tumewawezesha. Lakini kiuhalisia wachimbaji wadogo hawajawezeshwa chochote kile. Hizi bilioni 21 ninazozizungumzia ambazo zimeuza mauzo zaidi ya bilioni 200 ni wachimbaji wenye moko ambao wanaingia kwenye mashimo wenyewe. Serikali inaenda kuchukua pato la taifa na kuingiza kwenye kapu kuu. Hao watu ukiona mazingira wanayoyaishi, barabara hazipitiki, watoto wao hawana madawati kwenye mashule, huku mimi mbunge wao wa jimbo la Mbogwe nazungumzia bilioni 200 zimeingia kwenye kapu kuu bila kuangalia fedha hizi zilizotoka. Ni kwa nini serikali isitengeneze utaratibu wa kuwalipa ruzuku na kuwalipa posho wachimbaji hao wadogo ili na wao waone faida ya kuwa na serikali? Kwa sasa hivi naweza nikasema haki vizuri haijakaa vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ninaomba unilindie muda wangu nicheze, maana bado muda mzuri sana mwenyekiti, hata nikipiga dakika 15 hamna shida, ili kusudi niweke mchango wangu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye mabenki unakuta watu wanasimama huko kwenye mawizara ya fedha wanasema tumewezesha wachimbaji, lakini kiukweli wanamaliza viatu hawa wachimbaji kwenda kwenye mabenki na mikopo hawapewi. Lakini tukiwa kwenye makongamano na sherehe mbalimbali unaweza ukamwona mtaalamu ana introduce hoja akiwa anasema kabisa tumewezesha wachimbaji wadogo. Huwa naumia sana kwa kweli, hilo swala lishindwe na lilegee kwa jina la Yesu, ninaomba sana. Mheshimiwa Waziri, mimi naomba ni copy na kupesti mchango wa mheshimiwa yule wa mzee wangu nanili mzee, jina nimelisahau, yule wa Musoma yule. Mchango wake Getere umekaa vizuri sana. Amezungumza vizuri na mimi naomba niunganishe, ni copy na kupesti, ndio maana nimesema hivyo. Mheshimiwa Waziri, fuatilia mchango ule na mimi niko pamoja na Ndetere. Natamani wachimbaji waonekane wanathaminiwa kwenye hii awamu ya 6. Hatupendi kuona mazingira yale yaliyokuwa yanatupata miaka ya 95. Wachimbaji wakinanili wakihira tu, wawekezaji wanakuja wazungu kuwafukuza wachimbaji wadogo na kuwafanya kana kwamba wao ni wakimbizi, hawako kwenye nchi yao. Na kuomba sana wa Mheshimiwa Waziri, usiingie kwenye laana hiyo wewe. Natamani uweke historia, hata kama ukiona mambo yamegoma sana, yani kung'atuka nalo ni neno, ukiona mambo hayaendi kwamba sasa wachimbaji wanaenda kuanza kukoswa haki zao, unaachia ngazi rafiki yangu kabisa, tunakuja kulima na kujipanga kufanya shughuli zingine huko Bukombe. Nazungumza hivyo kwa sababu tumeona sasa hivi kuna baadhi ya wawekezaji wakija hapa nchini hawawathamini wachimbaji wadogo wazao. Wakifika wengine wanafikia polisi. Wanapokuta watu wamehila wanawafukuza kwenye maeneo yao. Hawafuati sheria za kuwalipa fidia wenye maeneo ambao wamekaa nayo maeneo miaka nenda rudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana kuanzia wewe, kama sheria zetu haziko vizuri tuzirekebishe ili kusudi tuwajali watu wetu. Haiwezekani mtu amemiliki ardhi zaidi ya miaka 100, mtu anaingia kwenye mtandao tu akiwa Australia au Marekani anapewa leseni, anakuta tayari kuna wananchi wanaishi vizuri pale. Yeye kwa kuwa ana leseni anakuja na mabunduki, anakuja kuhamisha wananchi, wanabaki wananchi wanalia. Sawa, natambua kwamba ardhi ni mali ya serikali, lakini lazima ka uzalendo tukaweke sasa. Hii ardhi ya serikali kuna watu ambao wamemiliki zaidi ya miaka 100. Unawaachaje? Kwa nini na wao wasiingizwe kama maeneo yao wamemiliki yenye dhahabu, wasiingizwe kwenye leseni humo ili kusudi na wao waweze kufaidika na ardhi yao? Mheshimiwa Mwenyekiti, na kujua una uwezo mkubwa kakaangu. Kabla hata hujawa mwenyekiti, wewe ulikuwa mwalimu wangu, ulikuwa unanifundisha jinsi ya kuishi hapa bungeni. Kwa hiyo nikuombe sana kwa pawa ulioipata, tuweze kuwasaidia wananchi wetu waliotuchagua waweze kunufaika na rasilimali zao, ili wawekezaji hao wanaokuja kwa wingi wawafaidishe wananchi wetu. Lakini kingine hapa, Mheshimiwa Waziri, napenda nishauri, zipo kero ndogo ndogo ambazo zinaweza zikatuchelewesha zikatufanya hata kutukosesha usingizi tena.
Kwa mfano hizi kodi za matera ya punda tunasema ni madini ujenzi, na kuomba waziri hivi kero zingine ndogo ndogo ni kufuta tu, ili wenye matoroli ya punda hata Bukombe huko pamoja na Mbogwe na Nyang'hwale waweze kufanya shughuli hizi bure, kwa sababu toka zamani ilikuwa ni bure tu, lakini sasa hivi hizi fedha hata kwenye kapu lako huwa haziingii, zinabaki halmashauri. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, waonee huruma wananchi wako ambao ni wachimbaji wako, uwe tayari kama Bashe ambavyo huwa namuona anapambana na mabeberu yanapokuja kununua mazao na kuwadhulumu wakulima, na wewe uwe mkali hivyo ili kusudi wananchi wetu waweze kuishi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine naomba nishauri hapa hii Wizara ya Madini. Niombe maeneo yenye migodi yote, barabara nyingi hazipitiki na ni maeneo yana uzalishaji kila siku yanatoa, pamoja na kwamba sasa hivi hali sio nzuri sana. Serikali ione sababu ya kwenda kuweka zahanati ili wachimbaji hawa wanapoumia waweze kutibiwa kwenye maeneo ya karibu. Tumeshuhudia watu wanaumia wakiwa wanachimba, wakipondwa hata kuvunjika mguu mpaka akafika kwenye kituo cha afya, anafika tayari ameshaathirika na kunanili na kupata maradhi mengine. Kwa hiyo niombe sana serikali, kwa vile inakusanya tozo kwenye haya maeneo, iape kipaumbele yawekewe zahanati pamoja na huduma zingine, barabara ziwe safi, lakini pamoja na vijiji vile vinavyozungukwa vinavyoathiriwa na madini, serikali iweze kutoa mchango mkubwa ili kusudi tuweze kuona faida. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wilaya zingine humu nikiangalia zinachukua mabilioni mengi kwenye kapu kuu. Sisi tunaokusanya vingi tunatoka bila bila na kukaa kwenye maeneo chakavu, tunabaki tunatukanwa. Kwa hiyo nikuombe sana mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kale kaswali kangu ka asubuhi nimeomba uwanja wa ndege. Watu wanahila kule mwenyekiti, kupanda ndege mpaka aende Mwanza zaidi ya kilomita 360. Mimi hapa nina marafiki wengi, tundege tupo tudogo twingi tu hapa twa kuchukua, lakini hakuna sehemu ya kutua mpaka ukashuke kwenye migodi tena. Kwa hiyo kupitia hii sekta ya madini, na Mheshimiwa Waziri, kwa vile wewe ni wa kwetu kabisa, na neno la Mungu linasema asiye wajali wa nyumbani kwao, kubali kupambana huko kwenye vikao vya ndani, na Mheshimiwa Rais umuombe na sisi tuwekewe kiwanja cha ndege pale Masumbwe mjini, eneo lipo tayari. Mwisho niseme mwenyekiti, tunafanya hizi shughuli kwa mujibu wa maelekezo ya chama. Kwenye ukurasa wa 105 mpaka ukurasa wa 107 imefafanuliwa hii sekta ya madini kwamba tutafanya nini kuanzia mwaka 2020 mpaka 25. Ninawaomba sana wataalamu wetu pale mnapoandaa hata hizi proposal, muendane na mkataba wetu na wananchi kwamba tuliahidi nini kwa wananchi. Tusiende tu yani kupuyanga tu halafu tuwe kama vile hatujasoma wote humu. Tuwe tunaangalia mkataba wetu na wananchi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeahidi tutawasaidia wachimbaji. Tumeahidi tutawasaidia vifaa vya kuchimbia. Nashukuru nimeona makatapira wakati unasoma hotuba Mheshimiwa Waziri. Nikuombe kakaangu, ninao wachimbaji pale Mbogwe, nipe nafasi ya upendeleo, wapatikane hata mabilionea hata watano pale, kutokana na hayo maskaveta yanayomilikiwa na hili shirika la Stamico, na mkurugenzi wa Stamico na nina imani unanisikia. Pale Mbogwe kuna kila sababu ya kuweka CIP. Zikiwa zinachimba hizi katapira, halafu tukawa na kiwanda CIP, watu wanazalisha pale. Maana sasa hivi miundombinu tunayotumia ni ya plant. Tunachenjua huku tunakunywa sumu, lakini tukipata CIP tunakuwa tunazalisha kwa haraka na pato litaongezeka zaidi ya 60%. Jambo jingine, GST. Watu wa GST nimeona humu mmeongeza bajeti. Niombe sasa kwenye maeneo yangu hii migodi 88 ambayo wananchi wanachimba wenyewe iende ikafanyiwe research na mtu ambie hii migodi dhahabu inapatikana kilomita ngapi kwenda chini, ili wananchi hawa wawe na imani wanapokuwa wanapambana, wajue kwamba tunazama shimo la urefu wa kilomita ngapi. Mwisho kabisa na cha mwisho kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana sekta ya madini. Huwa kuna Kiswahili huwa wanasema kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Mheshimiwa Waziri, usisite kuchomoa wale wabovu pale wanapoonekana wanakuchanganya, chomoa, tupa chini, safari iendelee. Hata Yona alitupwa akamezwa na samaki, baadaye akaenda kuibukia kwingine. Kwa maana hiyo, mimi hizi bilioni ulizoziomba 89,357, mimi sina kesi na wewe na wala sitashika shilingi. Nikuombe tu Mwenyezi Mungu akutangulie, usiingie kwenye historia tena ya makaguzi makuu haya ya nanilia Ya mafisadi, na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu usije ukaingia huko wewe. Kila utakayemuona wewe, uzuri wewe una mdomo, ni mwanasiasa, halafu ni mwalimu wangu. Sema. Yaani unajua ukisema mapema hata dunia inakuelewa, sio kitu kinaharibika wewe umenyamaza tu unalinda ustaarabu. Hakuna cha kulindana. Yaani wewe ukiona mtu anachanganya, pasua ili safari iendelee. Asante sana mwenyekiti, na Bwana akubariki sana, nashukuru sana.
Asante sana.